Kumfukuza kocha, sababu ndio hizo ambazo nimekwambia.
Okay, wewe unazungumzia vipi hiyo swala?
Kwa majina naitwa Angelina Hussein, napatikana Kigogo Ruanga. Kwa mimi naona kwamba kocha wetu Fadlu hapa alipofikia kwenye kiwango chake, naona kwamba ndio mwisho wake.
Ndio.
Sijaona mabadiliko kwa sababu ana miezi 6 alifikia timu katikati, na sasa hivi tumempa chance yeye mwenyewe cha kuchagua kwamba wachezaji gani ambao yeye anawataka.
Ndio.
Tumempa. Na chachu ya wana Simba ni kuifunga Yanga.
Ndio.
Alafu pia hakuna mabadiliko ya uchezaji, uchezaji bado ni ule ule. Yaani mbinu zake hakuna jipya, sijaliona. Lakini napenda kumuongelea sana Kamara kwa jitihada zake. Naona yeye mchezo wa juzi ndio kabadilisha, alivyokuwa anatoa mpira nyuma kupeleka mbele. Alikuwa anaivuta sana timu.
Ndio.
Ehe, lakini sasa kwa kuwa ni mchezaji ambaye ni performance mzuri, amejiongeza. Lakini kama angetumia zile mbinu za kocha, kwa kweli hata juzi tungefunga magoli mengi sana.
Ndio.
Kwa mimi naona kwamba mbinu zake hapo ndo amepoishiwa.
Mbinu zake ameishiwa kabisa.
Ameishiwa kabisa. Kwa Fadlu hapo naona kwamba ameishiwa.
Ndio.
Kwa sababu hakuna mabadiliko ya mwaka jana na haya ni haya haya.
Lakini huoni kama msimu ule uliopita aliwafikisha nusu fainali uji wa shirikisho?
Ndiyo, alitufikisha fainali,
Fainali kabisa.
Fainali.
tumefika fainali kabisa, ila tu kutokana na hujuma za zinazoendelea nazoziongelea, sipendi kuziongelea sana, ila tunamshukuru sana. Ila sasa kwa sasa hivi inabidi tubadilike. Umeona? Na kilichotufanya kwamba tusipate fainali ni hizo hizo mbinu yaani wapinzani wetu wamezitumia zile mbinu zetu.
Ndio.
Na sasa hivi ni mazoea ni yale yale.
Ndio.
Ni kama mtoto anatakiwa kutambaa, anatakiwa kusimama dede, na mtoto anatakiwa kutembea. Umenielewa? Sasa kama mtoto atakuwa anatambaa kila siku kila siku na anazidi kuwa mkubwa, sasa atakuwa mlemavu.
Ndio.
Kwa ndio hivyo kwamba yeye habadiliki.
Lakini kimataifa nyinyi mnafanya vizuri bwana.
Sisi kimataifa tunafanya vizuri, hiyo ni jukumu letu, na sisi ndo wenyewe wenye timu yetu, sisi ndo wenye huko yani.
Ndio.
Sisi ndo wa kimataifa. Kwa hata Yanga hata kama wanafanya vizuri hapa, sisi tunafanya vizuri mbele, na ndio maana tunataka kwamba sisi tufanye vizuri mbele.
Ndio.
Ehe, lakini kama tunataka tufike mbali, hata hapa tufike fainali, inabidi abadilishe uchezaji, mbinu mpya, asitumie hizo hizo, kwa sababu watu wanaangalia Simba ilikuwa inacheza vipi mwaka jana. Kama walikuwa wanacheza hivi, maanake na mwaka huu wanacheza vipi?
Ndio.
Kwa kama ni mtindo ni huo huo, watatumia mbinu zetu kutufunga, hatutoboa.
Ndio.
Ndio hivyo.
Kwa au viongozi wenu wana shida?
Kwa upande wa viongozi ndio pana shida au hakuna shida. Lakini sasa kama ni wachezaji wanapewa mshahara, hizo figisu figisu za viongozi za nini? Yeye kocha afanye kazi yake kwa sababu analipwa mshahara wake. Tunayeumia ni sisi mashabiki, sio viongozi.
Ndio.
Na sasa hivi viongozi wengine wametatuliwa. Uongo ni mwingi, tumechoka na uongo wao. Mara sijui huyu amebadilishwa, mara sijui nini na nini, tumechoka. Sisi tunachotaka sisi timu yetu ifanye vizuri. Na timu ya Simba ukitaka ifanye vizuri, wa sisi mashabiki kindakindaki wa Simba ipigwe kwanza Yanga. Alafu mambo mengine yaendelee.
Ndio. Yanga kwanza, sio kimataifa.
Yanga kwanza. Kimataifa tunaenda kimataifa kwa sababu sisi ni jukumu letu.
Ndugu mwandishi, huyu ni Simba mwenzangu, lakini kuna swali ulomuuliza hapa kwamba Simba kimataifa nafanya vizuri, na kwa nini kwamba kufungwa na Yanga tu ndio imetuondolea ubora wa kocha?
Ndio.
Mpira wa Simba na Yanga jamani, matokeo yake 99% ni nje ya uwanja, sio ile professional ambao mpira unapigwa dakika 90 matokeo.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa naomba mashabiki wenzangu wa Simba, hebu tusiingie kwenye mitego ya Yanga ya kwamba wanafanya na nguvu kubwa, wanatumia nguvu kubwa kutufunga, alafu hapo hapo kuonesha kwamba kocha sio mzuri.
Ndio.
Mimi nashauri kwamba tusiingie kwenye mitego ya Yanga. Kwa nini kimataifa tunafanya vizuri mpaka tunafika fainali, lakini hapa ni kufungwa na Yanga tu? Kwani mwaka jana tumeshinda mechi ngapi?
Ndugu mwandishi, mimi huyu ni shabiki mwenzangu,
Tumeshinda mechi nyingi na
Ndio.
sijakataa. Kama wenyewe Yanga wanatumia nje ya uwanja na sisi imekuwaje? Nani Jayrutty alitoa milioni 100 na ngapi vile? Milioni 100.
Milioni 100.
Alitoa milioni 100 akasema kwa golikipa akitoa artist atapewa milioni 10.
Ndio. Ndio.
Kwa maana yake aliwajenga kisaikolojia, aliwajenga vizuri na ndio maana walipambana.
Ndio.
Si ndio? Hata kama tuko nje ya uwanja huku, kwani sisi tusitumie hizo wanazotumia wao? Lakini kwa ajili ya kuwafanya Wa sisi mashabiki tuone kwamba na sisi tuna kitu.
Ndio.
Unajua sisi mpira wetu sisi ni mashindano makubwa. Kwa nini tukifungwa na Azam hatulalamiki? Ushasikia tunahesabiwa kwa tumefungwa na Azam siku ngapi?
Hapana.
Lakini tukifungwa na Yanga sasa hivi tunahesabiwa 6. Hata kama 3 ndo za uhalali, 3 sio za uhalali, lakini tunahesabiwa
6.
Kwa nini na sisi tusitumie hiyo tukaitoa hiyo? Sisi inatumiza roho.
Sasa,
Ni ukweli tufungwe hata mara 10.
Hiyo mbinu sasa ina watu wake. Sio kila mtu anaweza kawini hizo mbinu. Tunamkumbuka sana Haspo. Kipindi cha uhai wa nani Haspo. Haya mambo ya nje uwanja ndio alikuwa mtaala. Alivyotoka huyo tukapata mtu mwingine ambaye anaitwa Barbara Gonzalez.
Gonzalez.
Yule dada aliwini hiyo sekta. Kwa hiyo sasa tumelose kwenye ile sekta, tunahitaji kurudi na hivyo vitu vyetu tunavijua. Ndio maana saa nyingine tunapiga kelele kwamba Mangungu akichemka akae pembeni, maanake hao ndio wanaotaka kucheza nje uwanja. Kama wameshindwa basi wakae pembeni, lakini sio kwa laumu makocha ambao ni professional wanasajili. Matokeo tunaona wanafika fainali. Umeona? Na angalia usajili uliofanya sasa hivi. Kuna wachezaji ambao kule ndani unahitaji tu muda kidogo.
Ndio.
Kama kina Roshne yule beki full kabisa tumejionea. Na ni usajili wa nani? Haya, kuna huyu Nabi Kamara. Tumeuona jamani mchezo uliocheza. Angalia Conte.
Ndio.
Sorry, not Conte. Kante.
Kante.
Ameupiga mwingi sana siku ya dabi. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao tunaona kabisa wanahitaji, kuna Maema kama kiungo pale, kuna kina Mwalimu pale, unaona kabisa ni sajili mpya, lakini hizi sajili hata bado hajacheza mechi mbili tatu. Tayari huyu kocha ambao ameleta watu wanataka kufukuzwa. Je, huyu Fazu na Fadlu alichokiona kwa wachezaji, huyu ambaye mnataka kumleta tena mwanzo wa msimu, je, ataweza kuwapangilia kama ambavyo ni amefanya usajili kocha mhusika?
Ndio.
Mimi naona tuache mihemko jamani. Simba, mashabiki wa Simba hata uongozi watulie. Hebu tumpe nafasi. At least hata msimu uishe, je, atatufikisha nchi ya ahadi? Mimi naamini kwanza mwaka huu tunachukua nani ubingwa.
Unavyoamini?
Yes, naamini kwa sababu ya wachezaji ambao wamesajiliwa na naamini katika kocha wangu bado hajafeli.
Au kasajiliwa wachezaji?
Hapana, siamini katika hilo. Kitu ambacho Simba na wasifu sana kwenye masuala ya usajili ni kwamba wamekaa sana very professional, kwamba anakabidhiwa kocha na benchi lake la ufundi, anasikilizwa yeye. Sio kama wenzetu kwamba rais ndio ana moja kwa moja amempoint huyu, na ndio maana kuna masuala ya nani huyu forward wetu mpya huyu Soa.
Soa.
Ilileta kidogo shida. Kocha anasajili anapendekeza hivi, alafu uongozi unapendekeza hivi.
Ndio. Okay, leo naona wapi watani zako leo?
Sasa ile ndio kipimo sahihi. Sitaki kuongelea vibaya au vizuri. Mimi nasema hivi, tusubirie dakika 90. Hapa si amezoea kutuhujumu. Hapa si wanataka magoli ya offside. Hapa si wanataka magoli ambayo ya kuungaunga. Haina shida. Sasa kule kuna VAR ndugu zangu. Mwisho wenu pale. Hakikisheni mnaishia makundi kama kawaida, maana ndio uwezo wenu.
Ndio.
Subiri, sisi kesho tutakuonesha nini maana ya klabu bingwa. Maana anatakiwa ajifunze kwetu kama ambavyo huwa anakopi kila kitu kwetu. Kwa hiyo bwana Yanga tutakuona saa 12 sio mbali. Dakika 90 tutajua kwamba uliifunga Simba kwa namna gani.
Kwa goli la juzi ilikuwa lina mauzauza.
Goli na mauzauza. Ile goli bana ina mauzauza. Japo kila mtu ana maoni yake, lakini ile goli kidogo haiko sawa. Offside, kuna Pacome alikuwa offside. Akaja kambana Rushine pale ambaye angeweza kuzuia ule mpira kwa nani? Kwa Nzengeli.
Max.
Alikuwa anaweza kuizuia ile nani. Kama ambavyo tunajua ni mzee wa kuclear. Alikuwa anaweza kuclear, lakini nani Pacome alikuja akambana, sasa hakuweza kutoka pale. Ndio nani Nzengeli kapata nani kampa mpira. Na yule ambaye alikuwa offside ndo akaja kufunga ile goli. Ile goli ina ukakasi mwingi sana.
Ndio.
Na mimi nashindwa kuelewa kwa nini mashabiki wa Simba hawalioni hilo. Yeah. Kwa hiyo pale sasa kwenye klabu bingwa kule VAR, watu wajua wanaojua mpira ambao sio marefa wetu ambao wanahongwa kule, hakuna kuhongwa.
Kwa hiyo una imani kwamba kocha mpya ndo ataleta mabadiliko Simba sasa?
Akiletwa kocha mwingine mzuri mwenye mbinu mpya ambazo watu hawazijui, tutafika mbali.
Lakini wamepita makocha wengi pale Simba.
Tuna kocha wetu mmoja hivi Kipindi kile tunaongoza ile miaka 4 tulikuwa tunawabuza kipindi kile Yanga hadi wakaanza kuweka vibakuli na
Uchebe.
Yule pale yule alikuwa yuko vizuri sana. Tulikuwa tuko vizuri kipindi kile kina Morrison na kipindi na kingine tunachokiomba kwa viongozi wetu wapunguze kuwauza sana wachezaji wazuri. Umeona wenzetu wale wanawabakiza.
Ndio.
Sisi tunatoka tamaa za hela, tunawatoa wachezaji. Sisi mashabiki sisi ndio tunajenga timu. Sisi ndio tunayoumia. Simba ni mashabiki.
Ndio.
Umeona logo yetu ni ile. Sasa kama wenyewe wanachukulia poa, tuwaache madaraka tuongoze wenyewe. Watoke, si wenyewe tunaweza.
Bora waachie timu.
Bora tuachie timu. Simba itaendelea milele na milele kushinda wao.
Ndio.
Hapo unamwongelea nani? Mangungu.
Simuongelei Mangungu, nasema kwamba yani kama mtu kashindwa Akae pembeni.
Akae pembeni. Kama nani sasa?
Yani wote, yani viongozi wote.
Ndio.
Wakiona kama tumeshindwa sasa hivi, watuachie timu yetu.
Hata Mo.
Hata Mo.
Yote Ndio.
Kwani Mo mwezi ameikuta Simba? Je, mwezi ameipenda Simba, ameikuta Simba? Amezaliwa anaikuta Simba.
Hapo kwenye Mo kwa kweli hapana. Mo alitukuta wapi labda?
Jamani, kwani Mo ametukuta wapi? Ametukuta tumekaa madarakani. Kwani sisi Simba tushawahi kuna nini kutengeneza bakuli sisi?
Hapana.
Haijawahi tokea kwenye bakuli. Haijawahi hata kama tunapata wadogo hawa, lakini haijawahi.
Kwenye Mo hapana. Kwa Mo hata mimi nakataa.
Kwa nini
Bwana Mo ndo ambaye amefanya mabadiliko makubwa. Ambaye sasa hivi tunaweza kumsajili mchezaji yeyote. Tunaingia kwenye ushindani na kina Mamelodi huko, kina Al Ahly. Ni kwamba ni teknolojia imekuwa na ni Mo ameleta na ameweka hela yake. Kuna muda Mo alikuwa anaingia mfukoni timu kupata posho, kusafiri. Mashabiki tunajisahau sana, ndio hivyo,
Lakini Simba imekuwepo kabla ya Mo.
Issue sio kuwepo. Ilikuwa inafika na ilikuwa inafanya nini?
Ndio.
Kwa mfano klabu bingwa tulishai kufika wapi? Kipindi cha Mo. Sawa, ilikuwa ni miaka ya 90 na ngapi huko. Lakini kwa hapa hapana, Mo ndo ambaye ametubadilishia game, amebadilisha game change kwa kweli.
Ndio.
Yaani kwa mimi naona hata Mo mwenyewe bado hajatusaidia chochote. Kwa sababu gani? Mo alituahidi kwamba atatujengea uwanja. Tuna miaka mingapi sasa hivi?
Uwanja upo.
Uwanja upo upo hewa.
Upo Bunju.
Bunju kuna hewa, unajengwa mara unabomolewa, mara unajengwa unabomolewa lini? Tunabambana tu kwenye KMC, KMC amekuja juzi tu hapa.
Ndio.
Tumepata hata kile cha ufuoni tunachezea pale. Mechi za ndani tunachezea KMC, haoni aibu? Simba yetu sisi ni mama. Umenielewa? Kwa nini tunaenda kuchezea KMC kwa watoto?
Ndio.
Kwa hiyo sasa basi inabidi waliangalie ili viongozi wasikae tu.
Mmechoka yani.
Tumechoka. Hatuna sisi sehemu ya kusema kwamba saizi hapa kwa tunauzia jezi. Jeruti juzi anaanza kusema sijui tutaenda kwa nani sijui. Wanakuchukua tunaenda kununua posta. Inabidi tuwe na mikakati yetu wenyewe.
Ndio. Lakini Moya anasema atahakikisha Simba inakuwa ya kwanza Afrika.
Iwe ya kwanza Afrika, iwe ya wapi, lakini kutokana na mabadiliko lazima tuwe na uwanja.
Ndio.
Sababu hii ni timu kubwa. Juzi wenzetu wamedanganywa tu, tumepewa nani saini, leo tuna nini sijui, watu wanasherehekea pale kuna madude yamewekwa pale uwanja. Tunatengenezea njia tu pale ya kupita Jangwani. Kuna uwanja wa kusema kwamba wenyewe wanajenga.
Watajengewa.
Maji yale. Kama sio uongo nini?
Pesa wanayo wale.
Wana pesa ndio, sijakataa. Wana milioni 100 wanasema. Haya uwanja gani ule?
Watachangia.
Bilioni 100 wanasema bilioni 100 wanazo. Yaani wenyewe timu yao ni bilioni 100. Lakini sijaelewa bilioni 100 imekujaje kujaje. Imekaa wapi? Alafu wanadanganywa. Sisi sasa hivi sio watoto tumekuwa.
Si thamani ya timu.
Hapana, hamna thamani ya timu.
Wameangalia vigezo gani?
Waangalie Al Ahly. Umenielewa? Ile ni bilioni ngapi? Bilioni 80 na ngapi sijui. Lakini wako vizuri, wanaweza kupambana na Yanga.
Wale.
Wana wachezaji wakubwa.
Mpira si unadunda?
Hapana, hamna mpira pale bwana. Tukitoa tuitoa nani Barcelona huko, ije icheze nao.
Wanaweza.
Wanaweza. Ile ma Barcelona ndo mamilioni 100 100 huko, mamilioni mia ngapi, mabilioni sijui mangapi huko. Matrilioni ya pesa watu wamemwaga mihela huko. Wanamhamisha hadi Mbappe sisi.
Kwa kesho unaiona kabisa, ila kesho Simba anashinda mechi.
Anashinda.
Ndio.
Kwa sababu ile ni mechi zetu. Sisi wenyewe tunaizijua. Ile ndio slogan yetu yani.
Ndio.
Sisi hapa tunacheza cheza, tunafanya mazoezi. Ila kule ndo tunacheza mpira.
Kule ndo mnapapenda.
Kule ndo tunapapenda.
Hapa ndani shida.
Tulilia tu iende finali, sasa tumefika finali kama wao. Na wao hii ndio wakati wa mwisho sasa tutawafikia.
Lakini ligi kuu si mnaweza mkachukua kombe?
Hatuna shida nalo sisi hilo la bei rahisi.
Ligi kuu. Basi kocha abaki sasa.
Kocha abaki wapi tena? Kocha aondoke ili tufike fainali.
Ndio. Mfike fainali tena.
Kama anataka kubaki kocha, basi abadilishe mbinu.
Ndio.
Hata ukiwa vitani unabadilisha jinsi ya kupambana na adui. Sasa adui umeshika ngumi tu, unabadilisha. Ndio maana anawindwa.
Sasa kubadilisha si ndio kusajili upya, madam?
Ndio.
Au kubadilisha nini sasa?
Sasa tunasajili sasa, usajili sio gofu. Usajili ni uchezaji wa miguu.
Sasa si ndio kasajili juzi, si tumpe time. Kwani ameshacheza mechi ngapi?
Tumpe time miezi mingapi?
Hata game tatu ligi kuu.
Sawa, tutarudi tena. Tutarudi tena.
Basi mwandishi,
tunashukuru sana.
Hivi swali la mwisho kwamba vipi mtani leo unaomba ashinde au afungwe?
Kwa kweli hapo sina cha kuwasupport.
Dakika 90
Dakika 90 tutaangalia, je, huyo Pacome yupo?
Pakone.
Pakone.
Ndio.
Pakone yupo?
Kwa hiyo mnaomba hata afungwe.
Hatuwaombei kwa sababu
Hatuwaombei wafungwe kwa sababu ile ni kimataifa. Tunatetea nchi yetu, sisi ni wazalendo.
Ila pointi yetu ni kwamba Utavuna ulichokipanda.
je, wanacheza vizuri?
Kama umezoea magoli ya mikono, magoli ya offside, sasa tutajua.
Ndio.
Dakika 90, saa 12 bado masaa mangapi?
Bado machache tu ndugu mwandishi.
Bado kama masaa 3.
Ndio.
Tunawaombea
Mapema kibanda umiza.
Wacheze offside kama zile za kwetu. Alafu tuone je watapewa goli.
Ndio.
Ndio tunachotaka sisi.
Sasa nasema
Hata nani, hata mwaka jana hii kombe lilochukuliwa hii msimu 2024-25, magoli mengi yalikuwa offside.
Kulikuwa na goli la mkono.
Refa amebeba sana timu. Hivyo yani kuna wale mabaraka na ni vibaraka vya GSM, zile timu zetu zile sitaki kuzitaja zile pointi tulikuwa tunazichukua tu pale.
Lakini Mo msimu Lakini msimu huu Mo naye kaidhamini Coast.
It's okay, lakini huwezi kulinganisha na figisu za Yanga bwana. Wale mkono mrefu sana Wale mkono mrefu sana.
wale.
Hata Jambo imesajili sasa hivi.
Basi
waachie watu nafasi, kuna watu wana hela.
Kuna watu wana pesa. Kama yupi? Bakhresa unaona?
Bakhresa mwenyewe anaweza akaweka hata timu tatu.
Mbona Azam tumeshindwa kufika malengo kama kweli?
Sasa yule pale yule anataka rede. Sasa hivi
Ndio.
Maana Azam wana hela. Kuna timu yenye hela kama Hatujajua Azam.
Sasa wanafeli wapi? Si ndio hapo sasa.
Nyingine bana, usitaki kuchanganyia habari.
Hatupendi kuongelea hawa matajiri.
Sasa ni ndugu zetu wale, ndugu zetu wale. Wale ndugu zetu. Sisi Simba na Azam hatuna ugomvi.
Hatuna ugomvi.
Nyie ndugu.
Baba mkubwa na baba mdogo.
Kwa nyie ndugu, lakini mbona anawakazia?
Hatukazi sana.
Yule.
Ule sasa ndio mpira unachezwa.
Yule.
Pale tunaonyesha yani udhibiti kabisa kama mechi zinachezwa hivi. Wale wenzetu sasa tatizo yani ni balaa.
Takwimu zetu hazitofautiani sana.
Lakini siku ile mmecheza mpira mkubwa.
Lini hiyo?
Ya dabi. Mmecheza mpira mkubwa lakini mmefungwa nyewe.
Ndio kaka tunasema. Huyu mwenzetu ambaye anaona ametuweza, ametufunga mara kadhaa. Jibu linaanza patikana leo.
Na wanaitafuta ya saba sasa, kuwafunga mara ya saba hii.
Hawatoweza.
Lakini mimi nawapongeza Yanga. Yanga nguvu yao kubwa sana hii ni katika kuifunga Simba. Na nawapongeza kwenye hilo. Kama ndo hela yake ndo mafanikio yake ndo
kama bilioni 100 zinakuja kwa Simba.
Namba 2 ubora klabu bingwa nani kwenye hizi renki za timu bora Afrika. Ndo kuifunga Simba basi anakaribia.
Lakini Lakini kumfunga mtani wako la.
yeye namba 1. La sana. Yaani mimi hapa nakuwa nafurahi sana nikimfunga mtani.
Ndio.
Kwa kweli ndio maana naumia. Akifungwa nafurahia.
Lakini Mangungu anasema walikubaliana makocha ni marefa watoke nje, wenyewe TFF wakagairi.
Tena hapo nilikuwa napataka mimi. Yeye Mangungu kama walikubaliana alikataa. Kwa nini ameruhusu timu iende ikacheze na wakati tulichokubaliana ndio hichi?
Na walitangazwa.
Na walitangazwa, kwa nini yeye akubali? Yeye mwenyewe kwanza ndo ni mmoja wapo. Ndio maana nikasema viongozi watuachie timu yetu. Umenielewa kumbe pointi yangu? Ndio maana nikasema viongozi watuachie
wanashindwa kusimamia misimamo waliokubaliana. Kwa nini?
Kwa sababu gani? Wenyewe walikaa na wakaambiwa kabisa makocha watatoka sehemu fulani sehemu fulani, si ndio? Analalamika nini? Asilalamike. Yeye ndo anayetaka haya yote. Tena Mangungu ndo alikuwa wa kwanza kutoka.
Mangungu.
Kwa nini?